Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wako hapa jijini Dar es Salaam wakicheza siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kapa.
Nikikuuliza Dickson, hii ni mechi dakika moja tu, ni aina gani utaniambiaje?
Ni mechi ngumu.
Ni mechi ngumu eh?
Yeah.
Sasa Ahmedally, wewe unasemaje kwenye line? Hii ni mechi ya aina gani? Maanake Dickson amesema ni mechi ngumu. Kweli ni mechi ngumu?
Ni mechi ngumu. Kwanza hilo lazima tulitangulize, na ni vyema kila mwanasimba akaelewa status yake. Ni ngumu kwa sababu mpinzani wetu amepoteza michezo miwili. Kupoteza michezo miwili kwake hakumfanyi kuwa kibonde. Kupoteza michezo miwili kwake kunamfanya kuwa mpinzani mwenye hasira ambaye anatafuta sehemu ya kufufukia.
Kwa kauli yako hiyo unakiri kwamba kundi lenu bado ni gumu, halipo wazi.
Kundi halina mwenyewe. Constantine anaweza akajinasibu kwamba anawezekana akawa yuko salama kwa 40% kwa sababu tayari ana alama, lakini wengine huku watatu bado wote tuko 50 kwa 50.
Unaona mnawaweza kulingana na namna ambavyo hali yao ilivyo kwa hivi sasa?
Tunawaweza. Simba tunaiweza kila timu. Hali yao waliokuwa nayo inatuongezea sisi umakini zaidi, tuchague namna gani bora zaidi ya kuingia kwenda kucheza na wao. Hatumchukulii kama mtu goigoi, tunamchukulia kama mtu ambaye anataka kufanya mapinduzi kwenye kundi letu.
Ni mkakati gani ambao mmeufanya ili kuweza kupata matokeo?
Cha kwanza tumeingia kambini mapema kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu, lakini cha pili ni wachezaji wetu na benchi la ufundi kufanya kazi kwa umakini wa hali ya juu. Kazi ya kwanza ni kufanya maandalizi bora na kazi ya pili ni kwenda kucheza mchezo bora na siku ya tarehe 15. Lakini eneo la mwisho ni kwa mashabiki. Mashabiki ndio ambao wameubeba mchezo huu, wao kuitika kwao kwa wingi katika uwanja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15 hiyo kutakaotoa taswira ya mnyama anaelekea wapi. Na Kilumanga, niseme kitu kimoja, kama tunapata matokeo mabaya katika mchezo huu, maana yake tutaruhusu presha kubwa kutuingia.
Simba kulingana na ugumu wa kundi ambalo mpo, unaona Simba itatoboa mwaka huu ama msimu huu kwenye mashindano haya?
Saidi Kilumanga, Simba kutoboa hiyo haina discussion, ni kama pai ya saba tu kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Sasa mbona kauli yako yenyewe kama ina hofu ndani yake?
Mnyama hana mashaka na kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Ni hatua ambazo tumezoea, ni hatua ambazo tunajua namna ya kufuzu. Kwa hiyo hatuna mashaka ndani yake, tunajua nini cha kufanya.
Mnafanya nini?
Tunamfunga Sifaxien siku ya Jumapili insha Allah.
Una uhakika?
100% Saidi Kilumanga. Kumbuka hii ni Simba Sports Club na kumbuka hii ni Benjamin Mkapa. Hivi vitu viwili vikiungana kwa pamoja, hakuna mpinzani yoyote anayebaki salama.
Mkipata matokeo tofauti na hayo unayozungumza,
Hatuwezi Kilumanga, hatuwezi kupata matokeo tofauti. Hii ni Simba Sports
huu ni mchezo wa mpira.
na hii ni Simba Sports.
Sawa, asante sana Ahmedally akisema wanaenda kumnyoa Sifaxien siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anasema vitu viwili vikiungana kati ya Benjamin Mkapa na Simba Sports Club, lao likiwa moja, hautoki Benjamin Mkapa.
Yeah. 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 Yeah,
Na amekiri kwanza mwanzo ni mechi ngumu.
yuko sahihi kwa asilimia nyingi. Simba wakiwa Mkapa ni timu nyingine kabisa.
Yeah.
Na of course wameshinda mechi mbili huu msimu za CAF hapa, wamemfunga Tripoli, wamemfunga Bravos. Lakini sasa hii sio ile Simba ambayo ukicombine na Mkapa unapata Simba ambayo ni hatari.
Hii ni Simba gani?
Hii sio Simba iliyomfunga Vita. Hii sio Simba iliyowafunga wale Nkana.
Hii Simba kwa maana sio kali.
Hii ni Simba ambayo mimi kiukweli naona ni bado ni kama yani ndio inajitengeneza.
Inakupa walakini.
Yaani naweza nikasema ni kama Simba mpya. Kwa sababu mechi zote mbili ambazo wamecheza hapa dhidi ya Tripoli tunaikumbuka mechi. Iliwabidi watoke nyuma. Kwa asilimia nyingi iliwabidi watoke nyuma wapambane. Game dhidi ya Bravos kipindi cha kwanza wakuwa bora kiasi hicho, walifunga goli lilikuwa la penalty. Hiyo ni shida moja nyingine, hawatengenezi nafasi. Kwa hiyo ni Ile Simba ya unaona inapambana kwa ajili ya kupata matokeo, sio hii Simba. Kwa mchezaji mmoja mmoja ukiwa unawaona unaona ni wachezaji ni kama hawajui ni nini maana ya kuvaa nembo ya Simba.
Sawa. Sasa Ahmed amesema kwamba Simba na Benjamin Mkapa ikiungana ni damdam.
Yeah.
Sasa Ahmed, kama unatusikia sasa, umemsikia Dickson anasema kwamba Simba hii hata ikiungana na Benjamin Mkapa, Simba sio ile yenye makali yale ambayo yeye anaifahamu ya miaka mitatu minne nyuma. Lakini hebu tuambie kwanza huo muunganiko wa Simba kwenda kumuua kufanya mauaji siku ya Jumapili mkiungana, yani Benjamin Mkapa na Simba, inakuwaje?
Yaani ni kama vile malaika mtoa roho Israeli anapoenda kwa mwanadamu huwa haendagi kwa majadiliano, anaenda anachukua roho na kuondoka. Ndivyo Simba Sports Club tulivyo. Tunapoenda kucheza na mtu Benjamin Mkapa, mechi zenye umuhimu kama hizi, huwa tuendagi kwa majadiliano, huwa tunakwenda kuchukua pointi tatu na kuondoka.
Israeli mtoa roho ama huyu alihamia upande wa pili?
Bwana.
Si umesikia?
Unataka nisemeje hapo?
Anasema si umemsikia, umetaja Israeli na mimi nimekuuliza Israeli mtoa roho ama huyu alihamia upande wa pili?
Aliyehamia Simba B.
Kwani hiyo ni Simba B?
Simba B. Simba B kwa sababu ina wachezaji wetu wengi ambao tuliwaacha. Kwa hiyo imekuwa ni Simba B.
Kwa hiyo sasa na hawa walioondoka na wakaenda upande wa pili na kupata nafasi inakuwaje?
Wachezaji wote ambao wamekwenda upande wa pili ni wale ambao walikuwa hawahitajiki ndani ya Simba Sports Club. Ni wale ambao utumishi wao ndani ya Simba ulifikia ukomo. Kwa hiyo sisi tukaamua kuwaondoa. Hakuna mchezaji yoyote wa Simba ataondoka Simba na kwenda Simba B, sisi tukiwa tunamhitaji.
Wakiwa na jambo lao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakaamua kulivalia njuga, basi alama tatu lazima uziache.
Muhimu.
Umeyasikia maneno hayo?
Tusubiri tuone.
Yeah.
Yeah, tusubiri tuone.
Na wageni wao wameshafika
Yeah, wameshafika,
Yeah, mapema.
muda mrefu kabisa.
ina maana wanajiandaa. Lakini hapa Jwaneng Galaxy alikuja akafanya yao. Kwa hiyo kuna siku kama usipokuwa vizuri hata combination itokee vipi inaweza ikakugharimu.
Manake unawapa alert.
Yeah, of course hiyo ni alert. Yaani Simba haiko vizuri kiasi hicho kwenye hizi mechi za kimataifa. Yaani mimi ingekuwa ni ile Simba hayuko vizuri kiasi hicho.
Hayuko?
Yaani huo ni uhalisia. Even hata Fadlu Davids anaweza akakubaliana na mimi. Hii sio timu ya kwenda sijui na unafikiria inaweza ikafika hata semi final ya champion ya itakuwa ngumu.
Haiwezi kufika. Natunza maneno yako. Taarifa nyingi zinatolewa kuhusiana na mchezaji ambaye kwa sababu unajua kwa mfano Israel Mwenda amesaini mkataba na Yanga, hajasajiliwa.
Yeah. Yeah.
Maana tutofautishe.
Ni mkopo. Yeah.
Ndio pamoja na mkopo lakini bado hajasajiliwa.
Of course, yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ndio.
Ila amesaini mkataba na Yanga.
Yeah.
Elia Mpanzu amesaini mkataba na Simba lakini bado hajasajiliwa.
Yeah.
Sajiliwa.
Yeah.
Tuweke sawa hapo, tuelewane vizuri.
Yaani hajasajiliwa ina maana kwenye
Kwenye mfumo
Kwenye
mfumo, system iweke hivyo, yeah.
ndo hajasajiliwa bado.
Yeah.
mfumo wa ligi na mfumo wa
Yani kilichotokea ni kuingia makubaliano ya kuitumikia klabu, ama yeye ni mfanyakazi wa klabu ya Simba.
Yeah. Yeah.
Lakini kusajiliwa kwa maana huyu ni mchezaji ambaye anatambulika na mifumo ya wanaosimamia mpira bado.
Yeah.
bado.
Yeah.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa Elia Mpanzu anaendelea na mazoezi ndani ya kikosi cha Simba ili wanasema ile mpishano usiwe mkubwa.
Yeah, yeah.
Usiwe mkubwa sana.
Umeelewa? Wakati anataka anaingia sasa kuanza kucheza, basi awe ni sehemu ya wale ambao wanaendelea kufanya mazoezi ya pamoja.
Yeah.
Kwa hata wana Simba Elia Mpanzu anavyokiwasha wasimshangae. Yuko kwenye kikosi na wenzake.
Yaani ni kama vile malaika mtoa roho.
Yeah, sasa Malaika mtoa roho amefanya nini Ahmed Ali bwana?
Amefanya nini tena?
Sawa, sasa vipi kuhusiana na Elia Mpanzu? Mambo yake yapoje?
Elie Mpanzu ni kwamba ataanza kuitumikia Simba Sports Club kwenye michuano ya ndani kuanzia tarehe 15 ya mwezi huu wa 12, dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa, na ataanza kuitumikia Simba kwenye michuano ya kimataifa mwezi Januari, dirisha la usajili la kafu litakapofunguliwa. Kwa hiyo hiyo ndio status ya Elie Mpanzu.
Haya mengine tunayoyasikia,
Umesikia kipi wewe?
maneno ni mengi sana yanayozungumzwa.
Wewe umesikia kipi?
Elie Mpanzu hayupo.
Mpanzu yupo kambini, anaendelea na programu ya mazoezi. Muda utakaofika ambao nimekueleza hapo wenye masuala ya usajili, basi atasajiliwa na ataanza kuitumikia Simba.
Na mwalimu anasemaje kiwango chake?
Ameridhishwa sana na kimsingi anaona muda kama unachelewa wa usajili, na ameonyesha kiwango cha, na sisi kwetu kusema kweli ni faida kubwa mno kumtumia ama kumsajili Mpanzu tangu mwezi wa 10, na tukaendelea kukaa naye akifanya mazoezi na timu na kuzoea utamaduni wa timu na kila kitu. Maana yake dirisha likifunguliwa tu anasajiliwa kwenye mifumo rasmi ya kimashindano, anaanza kuitumikia timu. Kwake yeye Mpanzu hatakuwa na muda tena wa kutafuta fitness, hatakuwa na muda tena wa kuzoeana na wenzie. Tayari kwake vitu vyote vimeshakamilika.
Unaona ataleta tija kweli kwa kuweza kuisaidia, ama ndo wale watu ambao watakuja kujitafuta?
Ataleta tija kubwa, ataleta tija kubwa, ataleta tija kubwa. Ni mchezaji mzuri, ataleta tija kubwa.
Sawa, ni mchezaji mzuri, ataleta tija kubwa.
Ataleta tija.
Ya, huyu ndiye mkombozi wa Simba aliyebaki.
Kwa nini? Hawa hata wale kuwepo si walikuwa wanategemewa.
Hawa mpaka sasa kama Mukwala.
Wakati anakuja anatajwa kusajiliwa na Simba, Ateba, ni watu walifikiria atakuwa ni mtu ambaye anakuja kuleta mapinduzi makubwa kwenye safu ya ushambuliaji, baada ya kuonekana huyo Mukwala bado hajaingia kwenye mifumo.
Yeah. Yeah. No, Ateba anakuwa ndio shida. Ateba anacheza na watu kama Mukwala. Kwa hiyo ndio maana unaona hata yeye mwenyewe hujapata ubora wake ule ambao tulikuwa tunautarajia. Ateba sio proper number 9, yani wanaitwa wale namba 9 asilia wa kutegemea kufungia magoli kwenye kila mchezo. Hizo sio sifa zake. Is a player ambaye anaweza akawa deployed pembeni na yeye mwenyewe alishasema hivyo, anaweza akawa kama second striker. Mukwala mpaka sasa unaweza ukasema amewaangusha mno mashabiki wengi wa Simba kwa sababu walikuwa na matarajio naye makubwa, lakini so far amekuwa ni wale disappointed signing. Unarudi kwa Jean Charles Ahoua, nafikiri tulikuwa na wewe hapa nikakwambia kwamba hizo numbers zinambeba, lakini namna anavyocheza, ipo siku timu ikiwa haipati matokeo mazuri, watu wataanza kumwangalia, huyu mchango wake huu sio mkubwa.
Kwa jicho la pili.
Na ndio ambacho kinatokea sasa hivi. Sasa kwenye ile attacking force ya Simba wanahitaji mchezaji wa kuja kuwaamsha.
Okay.
Sasa Elie Mpanzu kwa sifa zote, na Simba wamempambania sana. Unajua kuna tetesi alienda Europe akarudi.
Of course.
Kwa hiyo huo ndio imebaki kama karata ya mwisho, yani wild card.
Kwanza walikuwa wanakataa kumtoa.
Yeah, imebaki kama wild card ya Fadlu. Huyo akifeli, I say itakuwa ni mbaya sana kwao. Kwa hiyo
Tutakuja kuzungumza kesho kuhusiana na hili, lakini pia na je, kuna wachezaji wataondoka Simba kupisha wengine kulingana na mapendekezo ya Mwalimu Fadlu katika dirisha dogo?
yeah. Yeah, definitely. Yeah, definitely. Kabisa kabisa.
Sawa.
Afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally amezungumza mengi zaidi kuhusiana na maandalizi yao kama kikosi cha Simba kuelekea mchezo wao wa tatu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien. Simba ambao hadi hivi sasa wana alama tatu katika kundi lao mara baada ya kushinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja katika kundi lao. Sasa kibarua kinachofuata tarehe 15 mwezi huu wa 12 kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya makubwa zaidi ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Wekundu wa Msimbazi Simba kikosi rasmi leo kimeingia kambini ili kuanza maandalizi ya kujiandaa kuelekea huo mchezo. Lakini pia Ahmedally amefunguka mengi zaidi kuhusiana na sakata la Elie Mpanzu. Kulikuwa kuna maswali mengi, tunafahamu ya kwamba dirisha dogo la usajili litaenda kufunguliwa tarehe 15 mwezi huu wa 12, lakini watu maswali mengi ilikuwa Mpanzu ataanza kutumika lini, kwa sababu tayari amekwisha kusajiliwa na Simba bado tu kuingia kwenye mfumo, na Ahmedally ameweka wazi kwamba Elie Mpanzu ataanza kutumika katika michuano ya ndani pale tu ambapo dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa ambapo itakuwa ni tarehe 15, lakini katika michuano ya kimataifa atatumika mwezi Januari 2025. Hiyo tunaizungumzia pale tu dirisha la usajili la kimataifa ambalo pia litaweza kufunguliwa. Ndo Ahmedally ameweka wazi hivyo hivyo. Kama kuna mwana Simba alikuwa na maswali kuhusiana na namna ambavyo ataenda kutumika Elie Mpanzu, ni muda gani atatumika, lini ataenda kukisaidia kikosi cha Simba, na Ahmedally ameweka wazi kiwango chake. Kocha Fadlu Davids ameweza kuridhika nacho na anaona ni mchezaji ambaye atakuja kuongeza kitu kunako kikosi cha Simba na kuwasaidia kufika hatua ambazo wanatamani kuzifika kama kikosi cha Simba kwa ujumla. Mambo ndo yako hivyo Msimbazi. Kibarua chao kinachofuata ni dhidi ya CS Sfaxien tarehe 15 siku ya Jumapili wakiwa nyumbani. Itakuwaje? Ni swala la kusubiri tu, muda utaongea, kwa sababu wapinzani wao tayari wamekwisha kutua viunga vya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanajiandaa vyema kuelekea mtanange huo. Maoni yako tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.